Songo, swali langu asema nguo nimenunua 15,000. Je, nikiuza 30,000 kuna uharamu wote?
Alhamdulillah, kwanza nguo haingii katika riba.
Tayeb.
Riba inaingia kitu sita tu: dhahabu الذهب بالذهب والفضة بالفضة والتمر بالتمر والشعير بالشعير والملح بالملح والبر بالبر. Hii sita ribawia, ingine haingii riba. Nguo haipo katika hii riba, lakini sheria inakulazimisha wakati kitu mnanunua wewe unauza dabo, inaangalia je, soko ipo hii, yani bei ya soko iko vile vile. Kama ni soko bei yake iko hivi sawa, lakini kama wewe umezidisha utapata haramu. Mfano leo sisi tunajua Tanzania kila moja mchele shilingi ngapi, supa shilingi ngapi tunajua, katikati shilingi ngapi tunajua. Sasa wewe unauza mtu mchele ya Tanzania supa unamuuzia mtu 5,000, haiwezekani. Tumeelewa vizuri?
Ndio Sheikh.
Hii haram. Lakini yuko zama wakati inakuja mvua yuko chache, hakuna nani mchele sokoni, imepanda mwenyewe hapa sawa, lakini unapandisha wewe tofauti na soko, hii ni sio sahihi.
Mchele. Ndio,
Yuko hadithi Mtume saa sallam wa sahaba mwambia, e Mtume wa Allah, tumwekee bei ya vitu, sair lana. Mtume kwambia Allahu almusair, Mungu yeye anapanga vitu ya thamani ya bidhaa.
bei
Kivipi? Bidhaa kama inapungua bei inapanda, kama mvua imekuja nyingi bidhaa inashuka.
inashuka.
Hii sasa inahusiana na Mungu, sio binadamu.
Sawa sawa.
Naam.